Karibu mgeni mwema mtukufu mwezi Ramadhani.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu Waislamu, nasi tupo karibu na kupokea mgeni mtukufu ambaye ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuzingatie kisa hiki kizuri kabisa ambacho kitatuelekea au kitatuelekeza katika yaliyokuwa ndani ya kisa, tuwasikie vizuri. Wametoka wawili wakiwa ni marafiki wapenzi katika safari yao. Mmoja akampiga kibao mwenzake, aliyepigwa akaandika katika mchanga, rafiki yangu mpenzi leo amenipiga kibao, na wakaondoka bila kumfanyia ubaya wote mwenzake. Wakaondoka hadi wakafika katika sehemu kulikuwa kuna dimbwi la maji katika siku ya joto kali. Wakaona labda kwamba tuingie katika dimbwi la maji ya baridi ili tupate kubaridisha mili yetu, na wakaingia. Baada ya kuogelea muda, wakataka kutoka na kuendelea na safari yao, lakini subhanallah, yule mmoja ambaye aliyepigwa mguu wake ukakwama katika maji, labda tope au mashabaha dhalik, akashindwa kutoka. Yule aliyempiga akaja akamuokoa mwenzake na akamtoa, na alipomtoa akaenda kuchonga katika jiwe na akaandika hivi: leo rafiki yangu mpenzi ameniokoa mbele ya kifo cha uhakika. Alipoulizwa kwa nini alipokupiga kibao mwenzako uliandika katika mchanga, na alipokuokoa na kifo cha uhakika ukachonga katika jiwe, akasema nilipenda yale makosa alinifanyia mwenzangu, unapokuja upepo uyafute ili nipate kuyasahau. Na alipokuja kuniokoa nilipenda niandike maneno katika jiwe niyachonge kabisa ili nisije kuyasahau. Hata kama nitayasahau, nikipita karibu na jiwe lile nitakuwa ni mwenye kuyakumbuka daima. Ina maana nataka nikumbuke daima mazuri ya mwenzangu na mabaya niyasahau. Na hivi ndivyo natakiwa tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa tumesameheana, tumetoleana undani uliokuwa moyoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim, basi wasamehe na waachilie mbali, kwani nyie hampendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusameheni? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe, na muumini sio mwenye kumchukia ndugu yake Muislam. Kama atapochukia, kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukichukia kwake tabia fulani utaridhika na nyingine. Maana Muislam ni mtu mwenye tabia nzuri, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani hauja ingia, tusameheane, tufunguliane nyoyo zetu, tusahau yaliyopita, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabal ibada zetu, atakabal saumu zetu, kiamu zetu, kisomo chetu cha Qur'ani. Tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa tumesafishiana nyoyo zetu, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala, na waliokuwa na nguvu, ndugu zangu Waislamu, ambao ni wale ambao wanaosamehe, waliokuwa na ucha Mungu wa sawa sawa, utakuta kama wanavyotafuta msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na wao vile vile watasamehe. Kama unapenda usamehewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe vile vile sifika na sifa ya kusamehe. Vipi unataka usamehewe na wewe mwenyewe hauna tabia ya kusamehe? Kwa hiyo samehe ili upate kusamehewa na Allah kabla mwezi mtukufu Ramadhani haujaja, na mkono kwa mkono hadi kusameheana na hadi kupata ridha ya Allah na hadi peponi.